Jumapili iliyopita GIGY Money alikuwa na interview pale Wasafi TV kwenye kipindi cha Big Sunday Live. Interview ambayo unafahamu aliongea vitu vingi sana ikiwemo masuala ya Nandy, na akasema kwamba walikuwa marafiki lakini sasa hivi sio marafiki tena, na yeye anamchukia sana Nandy kwa sababu alishamharibia moja ya mchongo wake wa pesa, na amefika kwenye point ya kwamba sasa hivi hajali tena, na hata kama umekuwa unafuatilia kwenye akaunti yake ya Instagram amekuwa anaenda live, anamwattack, anazungumza vitu vingi sana kuhusu Nandy, and of course Nandy yeye mwenyewe bado hajaweza kujibu direct, zaidi tu ya kuwa anaweka baadhi ya vijembe, anaonyesha hela na vitu vingine vingi. Sasa leo tena GIGY Money amefanya interview Wasafi kwenye kipindi cha Mashamsham, interview ambayo ameweza kuongea tena vitu vingine kuhusu Nandy ambavyo watu wengi tulikuwa hatuvifahamu, na anaeleza kwamba Nandy anachukiwa na wadada wengi sana wa Bongo Flava. Anasema ni zaidi ya watu 10 ambao wanamchukia kwa sababu wote pengine ashawaumiza ama kuwaharibia kama alivyofanyiwa yeye GIGY Money. Na akaongeza kwamba Nandy alishawahi kumtamkia kuwa anashindana na VANESSA Mdee, na yeye GIGY Money anasema alimwambia VANESSA kuhusiana na hili ambalo ameambiwa na Nandy, au vipi? Na katika hiyo listi ambayo anasema ni karibia mastaa 10 wa kike ambao wanamchukia sana Nandy, amemtaja Maua Sama, akamtaja Lulu Diva pamoja na Lina. Hebu msikilize hapa.
Na sio unasema wewe umpende Mungu, hata Mungu aliumba hiyo chuki na mapenzi. Kwa hiyo jua mtu akichukiwa anastahili chuki. Mimi naongea hichi kitu. Mtu mwenye roho mbaya ni ngumu sana kujulikana.
Kwa hiyo kilichokuuma kabisa kiasi kwamba mpaka unasema humpendi ni nini?
Ni roho mbaya. Ni roho mbaya.
Ana roho mbaya.
Roho mbaya. Yaani tuseme tu ni roho mbaya kwa sababu sio mimi tu.
Kamharibia management ile.
Kuna wakina Lulu Diva, Sharibu Madili, sina haja kuongelea sababu sio yangu. Kuna wakina Maua Sama, kuna wakina Lina. Wasichana karibia 10 watano wanalalamika mtu mmoja. Mimi sio chizi. Labda mimi tu ni muongeaji. Ila mimi siwezi kustahimili.
Wewe ndio umeshindwa kustahimili
Mpaka yule mashalavu chizi analalamika kuhusu Nandy. Mimi simpendi. She's not a good person to me and I won't change that. Simpendi kabisa.
kabisa. Na hata ukikalishwa chini na yeye mkakaa mkazungumza.
Yaani kama yani ndio hiyo mambo yake kuoga akaniloge. Simpendi. From deep of my heart, mimi mkweli. Kama watu wananipenda Gigi really. Na sio unasema wewe umpende Mungu, hata Mungu aliumba hiyo chuki na mapenzi. Mwingine sitaki kuongea, nitamuonyesha kama ana roho mbaya zaidi. Afanye mziki kwamba eti yani ndiye anaupenda kuliko watu wote. Yaani kuna mtu ati anataka kushindana naye, nyie hamwezi amini. Anashindana na VANESSA kinoma noma. Na mimi ashaniambia kwa mdomo wake, na mimi nishamwambia hadi VANESSA. Umeelewa? Yaani mtu unajua kwenye maisha usifanye kitu kwa sababu unataka fulani akupe hongera. Fanya wewe mwenyewe unajua unakitaka. Kwa sababu gani? Mimi simuongelei mumchukie, mimi mwenyewe nishasema namchukia kwa na reason enough kumuongelea ninavyotaka kumuongelea. Ashakuwa rafiki yangu. Aliutaka urafiki na mimi. Kuna mtu anataka urafiki na mimi? Kwani wewe hutaki? Alishoboka Dida. Alinitafuta, alinishirikisha kwenye mambo yake. Na nakwambia ukweli, vitu vingine sitaki kuongea, nitamuonyesha kama ana.
Sawa, sasa huyo ni GIGY Money ambaye anasema kwamba hata iweje hayuko tayari tena kupatana wala kuwa karibu na Nandy. Uone mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.